بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. طيب، tukiendelea na darsa yetu ya القصيدة اللامية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى. Katika darasa ya jana tulisimamia ubeti wa 10 ambapo anasema rahimahullahu ta'ala: wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-samai bighairi kayfin yanzilu, na waumini watamuona kwa haki hasa Mola wao mlezi, wa ila as-samai, na kushuka au nakuja katika wingu wa dunia, bighairi kaifin, pasi na kujua mtindo, yanzilu, anashuka subhanahu wa ta'ala. Tukasema hapa kwamba katika ubeti huu wa 10 kuna masala mawili. Masala ya kwanza ni mas'alatu ru'ya, suala la kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala huko akhirah. Tukaona kwamba min aqidati ahli sunnati wal jamaa al-iman bi anna al-mu'minin yarawna Allah ta'ala fil akhirah. Tukaelezea kwamba miongoni mwa itikadi walizokuwa nazo ahli sunnati wal jamaa ni kwamba wao wanaamini kwamba waumini watakuja kumuona Allah subhanahu wa ta'ala huko akhirah. Tukalielezea hili kwa kiasi fulani, na pia tukaonyesha kwamba Allah kuonekana duniani mtu akiwa yuko macho, si kwamba anaota, kwa jicho hili la kawaida ni jambo lisilowezekana. Na Nabiullahi Musa alayhi salam aliliomba hilo kwa Allah. Musa alayhi salam alimuomba Mola wake kwamba yeye amuone, akaambiwa Musa, hutoniona, kwa sababu ya kutokuwa na uwezo mwanadamu wa kuhimili kumuona Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Ama fil akhirah, tukaeleza kwamba hilo jambo limethibiti, tukalielezea. Masala hayo tuliyamaliza jana. Masala mengine yaliyokuja katika ubeti huu ni pale aliposema rahimahullahu ta'ala, wa ila samai bighairi kaifin yanzilu, na kuja katika wingu au katika mbingu ya dunia pasi na kujua mtindo, anashuka subhanahu wa ta'ala. Wa huna fihi mas'alatu nuzul, na hapa kuna masala mengine muhimu sana yanaitwa ni mas'alatu nuzul, masala ya kuteremka Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwenye arshi yake na kuja katika mbingu ya dunia. Wanasema ahlul ilm wa mu'taqad ahli sunnati wal jamaa fi hadha albab, na itikadi ya ahli sunna wal jamaa katika suala hili, katika mlango huu wa an-nuzul, annahum yu'minun anna Allah ta'ala yanzilu ila samai dunya, kwamba ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka kuja katika mbingu ya dunia, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, wakati inabakia theluthi ya mwisho ya usiku. Wa hadha lima thabata fi sahihain, na hili ni kwa hadithi iliyothibiti katika sahihi mbili, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu ila sama'i ad-dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir wa yaqul man yad'uni فأستجيب له ومن يسألني فأعطيه ومن يستغفرني فأغفر له. الحديث. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika mbingu ya dunia wakati inabakia theluthi ya mwisho ya usiku, na thuluthul layl al-akhir, theluthi ya mwisho ya usiku utaipata Kwa kufanya kama wanavyosema ahlul ilm, ni kupiga hesabu au kuugawa usiku mara tatu, kuanzia jua linapozama, inda alghurub, kuanzia jua linapozama pale usiku umeingia, na mpaka kuchomoza alfajiri ya kweli, alfajru sadiq. Kipindi chote hichi ndiyo usiku, kuanzia jua limezama na kabla haijachomoza alfajiri ya kweli. Sasa kipindi hiki kigawe mara tatu, kigawe kwa namba tatu sawa. Kile kipande cha mwisho ndiyo thuluthul layli al-akhir, ndiyo theluthi ya mwisho wa usiku, ni kuanzia mida ya saa 8 usiku kwenda mbele huko. Katika kipindi hiko anatueleza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah anashuka kuja katika mbingu ya dunia na akisema, man yad'uni faastajiba lah, nani ataniomba mimi nami nimuitikie. Wa man yasaluni, na ni nani atanitaka shida yake kumtatulia, fa'utiyahu, nami nimpe. Wa man yastaghfiruni faaghfir lah, na ni nani atakayeniomba msamaha na mimi nimsamehe yeye. Na mara nyingi muda huu watu wengi wanakuwa wamelala na wanakoroma, illa man rahimahullah subhanahu wa ta'ala, ni wachache ambao wanaafikiwa kuwa wanafanya ibada katika nyakati kama hizi. Na ndio maana qiyamul layl, kisimamo cha usiku, fi thuluthi al-layl al-akhir, katika kipindi hiki cha theluthi ya mwisho ya usiku, saa 8 saa 9 kuelekea alfajiri huko, kisimamo cha usiku kina fadhila kubwa katika wakati huo, kwa sababu ya makarama haya. Ni wakati ambao maombi yanaitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na shida zinatatuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Muislamu akiitumia fursa hii vizuri anapata kheri nyingi sana. Ni muda sahihi sana kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa haja zako mbalimbali, bali kwa ajili ya kumuomba msamaha kwa makosa yako uliyomkosea. Huu ni muda rafiki, na waumini wanautumia muda huu vizuri. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zinanyanyuka mbavu zao zikiacha vitanda wakati wa usiku, usiku mwingi sana, wakimuomba Mola wao subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa wana hofu na wanatamaa, na katika vile ambavyo tumewaruzuku wanavitoa. Hadha min awsafi almu'minin, jambo hili ni katika sifa za waumini. Bali Allah anasema wa bil ashari hum yastaghfirun, na katika ule usiku wa manane, ule wakati ambao wachawi ndio wanatoka kwenda kuroga, basi waumini wao ndio wanaomba msamaha katika wakati ule, wanautumia ni wakati wa kufanya istighfar. Sasa katika thuluthul layl, miongoni mwa makarama yake Allah anashuka. Ahlus sunna wal jamaa katika dalili hizi za an-nuzul wanaamini kwamba an-nuzulu sifatun lillahi ta'ala fi'liya, kushuka Allah, sifa ya kuteremka Allah, hii ni sifa ya Allah, sifa ya kimatendo. Ukisema sifa ya kimatendo, maana yake ni yale mambo ambayo Allah anayafanya anapotaka. Yafa'aluha Allah subhanahu wa ta'ala mata shaa wa idha shaa, ni zile sifa ambazo Allah huzifanya wakati anaotaka na vile anavyotaka. Mutaalliqa bimashiatihi, ni sifa zilizofungamana na kutaka kwake, zinaitwa sifatun fi'liya, kwa maana Allah huzifanya tu pale anapotaka, na haina maana kwamba wakati wote anafanya. Kama sifatul khalq, sifa ya kuumba, Allah anasifika na sifa ya kuumba. Sifa ya kuumba ni sifatun fi'liya, Allah anaumba anapotaka, si kwamba wakati wote anaumba. Alafu kinyume chake kuna sifatun dhatiya. Sifatun dhatiya ni zile ambazo muda wote Allah yuko nazo, kalwajhi, kama sifa ya kuwa na uso, wa sifatul ilm, sifa ya ilm, wal qudra, na sifa ya qudra, was sam' wal basar. Hizi zote ni sifatun dhatiya, ay la yazalu Allah muttasifan biha wala tanfaku anhu, ameendelea Allah Kuwa anasifika nazo wakati wote, wala haziachani naye. Ama sifatu fi'liya anazifanya anapotaka tu. Tumeelewana eh? Kama vile sifatu nuzul, si kwamba muda wote Allah anashuka kuja katika mbingu ya dunia, la, imetajwa hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Kwa hivyo hilo naliamini, lakini pia Ahlus Sunna naamini kwamba huku kushuka ni hakika, ni kushuka kwa hakika, lakini ni kushuka ambako yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala wa 'azamatihi, kunaendana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake na ukubwa wake. Wala yushbihu nuzul almakhluqin, wala ushukaji wake subhanahu wa ta'ala haufanani na ushukaji wa viumbe. Usije ukajenga picha wewe kwenye akili kwamba Allah anashuka kuja katika mbingu ya dunia kama vile wewe kiumbe unavyoshuka kutoka sehemu ya juu, labda kutokea kwenye ngazi ya ghorofa kuja chini, au unavyoshuka kutoka mtini ulikuwa juu unavyoshuka chini. Usijenge picha hiyo. Ushukaji wa wewe binadamu unapokuwa juu kuja chini, basi hivyo hivyo ndivyo anavyoshuka Allah. La, ni ushukaji wa hakika kweli, lakini unaoendana na ukubwa wake na utukufu wake, wala haufanani na ushukaji wa viumbe kwa aina yoyote ile ya kufanana. Hivi ndivyo wanavyoamini Ahlus Sunna wal Jamaa, na wala hawasemi kama wanavyosema watu wa bid'a min almu'tazilati wal jahmiya, makundi ya Mu'tazila na Jahmiya, wao wanapotosha hapa. Hizi adilla zinazungumzia nuzul, wao wanatafsiri kwamba ni nuzulul malak, ni kushuka malaika, au al-amr, au kushuka amri yake, au rahma, au kushuka rahma zake. Tunaposema sisi Ahlus Sunna inna Allaha yanzilu, na tukasoma dalili hizi, watu wa bid'a wanasema sio Allah mwenyewe, wanashuka malaika wake, lile ni fumbo tu limetumika pale. Wanasema hapana, sio Allah mwenyewe anashuka, zinashuka amri zake, inashuka rahma yake, sio yeye. Hadha kulluhu batil, yote haya ni maelezo ya batil. Wa hadha huwa ainu ta'wil, na hii ndiyo ta'wili yenyewe, upotoshaji kwenye tafsiri. Kwa hiyo Ahlus Sunna wanaamini hilo. Kadhalika wanaamini mata wujida athuluthu al-akhir, na wengine nasema al-akhir min al-layl fanu'minu anna Allah yanzilu, pale ambapo itapatikana theluthi ya mwisho wa usiku, basi wanaamini Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba Allah anashuka kuja katika mbingu ya dunia katika muda huo na kutangaza yale ambayo yametajwa katika hadithi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa pana maswali mengi watu wengine huyauliza kwenye akili. Sasa Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Ar-Rahmani mwingi wa rehma juu ya arshi yake yamestawi. Sasa ikifika katika theluthi ya usiku wanashuka. Sasa akishuka ile arshi kule inakuwa iko tupu au vipi? Maswali haya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameyaita kwamba ni wasawisu shaitan, ni wasiwasi wa shaitan, na wala salafu hawakuuliza maswali haya. Fama sakata anhu salafu fanahnu naskutu anhu, sisi tunanyamazia. Lakini kuna watu wamefungua mjadala mkubwa sana, yakhlu min al-arsh la yakhlu, na wengine wakatawaqaf. Wa hadha huwa al-mawqif as-sahih, at-tawaqquf li'adami wujudi ad-dalil ala hadhihi al-mas'ala, kwa kutokuja ushahidi wowote juu ya masala haya. Haya ni mas'alatu nuzul, kwa ufupi sana. Ubeti wa 11, qala rahimahullahu ta'ala: wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi arju bi anni minhu riyan anhalu. Miongoni mwa itikadi ya ahli sunna wal jamaa ni hili ambalo analitaja rahimahullahu ta'ala akisema, wa uqirru bil mizani, na naikubali mizani. Wa uqirru ay aqbalu, wa uqirru bil mizani, na naikubali mizani. Wal hawd alladhi, na hodhi ambalo, takdiri ya maneno, na nalikubali hodhi ambalo, hodhi ni birika kubwa. Birika hili amekirimiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama yatavyokuja maelezo yake. Anasema Sheikh al-Islam, wa uqirru bil mizani, na naikubali mizani. Wal hawdhi alladhi, na hodhi ambalo, arju bi anni, nataraji hakika mimi. Kuna wengine wana tofauti, lakini nilivyosoma ndiyo tahqiqi ya ubeti huo. Arju bi anni minhu, nataraji kwamba hakika mimi kutokea kwenye hodhi hilo. Arju bi anni, nataraji hakika mimi, minhu, kutokea katika hodhi hilo, riyan, bikasri arra ma'a tashdid alya, neno hilo linatamkwa kwa kutia kasra re au ra na kwa kutia shadda alya. Riyan, arju bi anni, nataraji hakika mimi, minhu, kutoka kwenye birika hilo, riyan, kwa ajili ya kukata kiu, ndio maana yake. Riyan, kwa ajili ya kukata kiu, ai artawi bimaihi, nitakimaliza kiu changu kwa maji yake ile hodhi. Riyan, kwa ajili ya kukata kiu, anhalu, nitakunywa funda moja. Wengine wanasema nitakunywa funda la kwanza. Anhalu, nitakunywa funda la kwanza, ay awwalu shurb. Anhalu ay awwalu shurb, ni funda la kwanza, na hilo hilo litakata kiu yako yote. Wa uqirru bil mizani, na ninaikubali mizani. Wal haudhi alladhi, na hodhi ambalo, hodhi ni birika kubwa. Arju bi anni, nataraji kwamba hakika mimi, minhu, kutoka kwenye birika hilo, riyan, kwa ajili ya kukata kiu, anhalu, nitakunywa funda la kwanza. Hapa katika ubeti huu wa 11, barakallahu fikum, fi hadha albayt mas'alatan, kwenye ubeti huu kuna masala mawili muhimu sana. Masala ya kwanza ni almizan, pametajwa jambo la mizani, tunaiamini mizani. Wa hadha, na jambo hili la kuamini mizani, min dhimni aliman bil yawm al-akhir, linaingia jambo hili katika imani ya kuamini siku ya mwisho, siku ya kiyama, kwamba haya mambo yatatokea na sisi tunayakubali na tunayakiri kwa sababu yamethibitishwa na dalili. Jambo la kwanza ni mizani katika tunayoyaamini. Wa hadha mizanun haqiqiyun, na wanasema ahlu sunna, na hii mizani inayozungumzwa hapa ni mizani ya hakika. Tuzanu bihi a'malul ibad, panapimwa katika mizani hiyo matendo ya waja yauma alqiyama, siku ya kiyama. Na Mtume alayhi salam ameuelezea wasifu wake kama katika hadithi ya bitaqa, lahu kiffatan, ile mizani ina vibebea viwili, walisani, na pia ina kisoma mizani, kile ambacho kinaonyesha huku ndo kumezidi na huku kumepungua, iko hivyo. Lahu kiffatan, mizani ile ina vibebea viwili huku na huku, walisani, na vile vile ina kile kisoma mizani. Mfano wa mizani zenye vibebea viwili zipo hata huku duniani. Nani ameshaona ile makaratasi ya mamlaka ya mapato TRA? Kuna kitu gani wamekichora pale? Unaiona lahu kiffatan. Wenyewe wanasema eti ndio kipimo cha uadilifu. Wana maelezo yao kwenye ile nembo. Ile nembo ina maana. Sasa sio kwamba ndio ile. Na wapa sura nini ya takribi, mizani yenye vibebea viwili. Wanasema lahu kiffatan, hiyo mizani ina vibebea viwili, walisani, na ina kile kisoma mizani kinakuwa kinazidi pale. Upande huu kama ni wa kulia ndio umekuwa mzito, kinamili kwenda kulia, kinaonyesha uzito huko huko. Kama ni kushoto kumekuwa kuzito, kinamili kule kushoto, lisani. Mizani hii iko na ni ya hakika siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani, miongoni mwa aya zilizozungumzia mizani, Allah anasema wanadha'u almawazin alqist liyawm alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a.
Na tutaziweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama, na haitodhulumiwa nafsi kitu chochote. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama inda al-Hakim fi al-Mustadrak hadithi ya Abdullah ibn Umar, na wamepokea masahaba wengine, qala alayhi salatu wassalam, wal mizanu bikaffi ar-Rahman, na mizani ipo katika kiganja cha Ar-Rahmani subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadithu al-bitaqa, mnaifahamu hadithu al-bitaqa? Ile hadithi ya kijikadi. Kadhalika Imam al-Hakim ameitaja hadithi hii katika al-Mustadrak, hadithun thabit, hadithi ya kikadi kwamba watu, kuna mtu atakuja siku ya Kiyama akitazama amali zake njema hana, isipokuwa na kikadi kimeandikwa la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, na maovu yake ni mengi. Basi fatukhadhu albitaqa, kitachukuliwa kile kikadi ambacho kina kalimatu tauhid, kinaonyesha huyu aliikubali kalima ya tauhidi kwa ukweli, kitawekwa upande wa kwanza wa mizani. Kisha yatachukuliwa yale madaftari yake yote, asijillat, mabuku yake yaliyohifadhi a'mal sayyi'a, yale matendo yake mabaya, yale mabuku mafaili yake yatawekwa upande wa pili wa mizani. Fatatishu asijillat, tunasema yale mafaili, yale mabuku ya matendo mabaya yatakuwa mepesi mbele ya kile kikadi bitaka chenye la ilaha illa Allah. Sasa hii hadithi hii pamoja kwamba inatumika kuzungumzia fadhila za la ilaha illa Allah na fadhila za tauhid, lakini hadithi hii pia inathibitisha kuwepo na mizani yenye vibebea viwili. Hadithu albitaqa, fatudau albitaqa fi kiffa wasijillat fi kiffa. Kiji ID kile kitambulisho kitawekwa kwenye upande wa kwanza wa mizani, na mafaili madaftari yale yatawekwa upande wa pili wa mizani. Kadhalika al-lisan, hii mizani ina kisoma mizani, na hilo limethibitishwa an athari salaf. Kuna athari nyingi za wema waliotangulia wamethibitisha hilo, bal qama ala dhalika al-ijma'u, ijma' ya wanawachuoni imesimama kuthibitisha kwamba hiyo mizani ina kisoma mizani. Nakala dhalika al-Imam az-Zajjaj na wengineo katika wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa. Al-Hafidh Ibn Hajar ameyataja hayo katika Fathul Bari, kirejea utayapata maneno hayo. Sasa kuna faida kadhaa za kuzitaja katika jambo la mizani. Tunaamini mizani, na wanasema ahlul ilm, al-aqrabu, kauli ya karibu zaidi, anna al-mizana ba'da al-hawd, kwamba mizani itakuja baada ya hodhi, baada ya watu kunywa katika birika hilo la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tutakavyolielezea. Wakitoka hapo sasa ndio wataelekea kwenye mizani, maana watu watafufuliwa kutoka kwenye makaburi yao na watasimamishwa katika uwanja wa kusubiria hukumu, fi arasati alqiyama, na watasimama hapo kwa muda mrefu. Yaaraqun, watatoka jasho, watateseka sana watu, na kila mmoja ataishi pale kwa mujibu wa amali zake. Na kuna ambao watakuwa na hali mbaya sana, na kiu kitakuwa kikali mno, na kuna watu watamwagika jasho mpaka majasho yao yatawafika katika kongo za miguu yao, kongo za nyayo. Wengine jasho lao litawafika katika mihundi, katika ugoko, wengine katika magoti, wengine vifuani, wengine watafunikwa na jasho lao kana kwamba mtu ametengeneza kijibwawa anaogelea ndani ya jasho lake, min shiddati alhar, kwa ule ukali wa joto. Lianna shamsa tudna au tadnu min alkhalaiq biqadri mil, jua litasogezwa karibu na vichwa vya viumbe kwa kiasi kidogo sana. Hali itakuwa ni mbaya sana ya watu pale, na kuna wengine kwa sababu ya amal watakuwa katika vivuli ambavyo wamefunikwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali kama hii, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakirimiwa birika la maji, alhaudhul mawrud. Watu wana kiu kikali, jua limeteremka linachoma. Jua hili la ulimwengu liko mamilioni ya kilomita huko, likiwaka habari tunazipata.
Kila mmoja atalalamika, jua la utosi kaka, si mchezo ili joto. Da! Watu watawasha ma-IC, mafeni, mafriza ya tanguruma, vinywaji baridi vitauzika. Liko huko. Yawmul qiyama tudna au tadnu, afwan, tadnu shams min alkhalaiq, jua linasogezwa zaidi kwa viumbe. Sasa wanasema mizani itakuja baada ya hodhi. Habari za hodhi zitakuja hapo mbele. Wal mizanu wahid, kauli ya ahli sunna mizani ni moja tu, wala sio kwamba ziko nyingi, lakini ukisoma baadhi ya adilla zinaonyesha mizani ni nyingi. Sasa kauli ya ahli sunna ni ipi hapa? Wanadha'u almawazin alqist, na tutaziweka mizani za uadilifu, kana kwamba ni nyingi. La, ahli sunna sema mizani ni moja. Idhan mal jam'u, vipi tutafikisha, tutaoanisha baina ya hizi dalili ambazo zinataja mizani kwa wingi? Wanasema wal jam'u fil ayati lilmawzunat ala sahih, ule wingi uliokuja kwenye ayat, wanadha'u almawazin, na tutaziweka mizani. Ule wingi uliokuja sio wingi wa mizani. Mizani ni moja tu yenye kupima, ule ni wingi wa vile vyenye kupimwa. Vile vyenye kupimwa ndio vitakuwa vingi, lakini chenye kupima ni kimoja. Hii ndiyo kauli ya sahihi. Na wanasema pia ahlu sunna, al-aslu fil wazni lil'amal, asili kwenye kupimwa yatapimwa matendo, matendo ya waja, min alhasanati was-sayiat, ni mamoja ni matendo mazuri au mabaya, yatapimwa yote. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, na atakayefanya matendo kwa uzito wa mdudu chungu yakawa ni ya kheri, atayaona matendo hayo ya kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kinyume chake, atakayefanya matendo kwa uzito wa mdudu chungu sisimizi ya shari, atayakuta matendo hayo yamehudhurishwa. Na kuna wengine watastaajabu, mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu hiki kina nini? Kitabu hiki kitabu cha matendo hakijawacha dogo wala kubwa isipokuwa limedhibitiwa. Kuna mambo uliyadharau katika madhambi ukaona ya kawaida kabisa, wala hukufanya istighfar, na kama kuna watu uliwakosea wala hukuwaomba msamaha, kwani kitu gani bwana? Tahamaki siku ya kiyama unalikuta jambo lile. Na kuna kheri nyingine uliifanya wala hukuitilia maanani, ala tariq, umefanya jambo ukapita, pengine ushasahau kwamba kuna jambo uliwahi kulifanya. Kuna mtu uliwahi kumpa lifti huko, ulimpita mahali jua kali na wewe una kipando, ukapata imani, ukasimama, humjui, salamu alaykum, naenda wapi bwana? Naelekea huko mjini ndugu yangu. Hapana, ngupeleke. Akaingia, ukaja ukamshusha hapo. Ushasahau wema ule unaokuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo ilivyo, mema yanadhibitiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mja atalipwa kheri juu yake, kama vile yanayodhibitiwa maovu hata kama ni madogo. Sawa sawa, eh? Kwa hivyo asili ya kupimwa ni amali, amali ndio zitapimwa, lakini qad yuzanu al-amil, lakini zimekuja dalili zikionyesha yule mfanyaji mwenyewe anaweza akapimwa pia. Hadithi Ibn Mas'ud inda Imam Ahmad, rawa Imam Ahmad ile kisa cha Abdullah ibn Mas'ud, Mtume aliposema inna saqai Ibn Mas'ud athqalu fil mizani min jabal Uhud. Tizama watu walivyokuwa na makarama na wao wanatembea wakiwa hai, binadamu wa kawaida, lakini biimanihim wa sidqihim ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, kwa imani walizokuwa nazo na ukweli kwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema akimzungumzia sahaba wake Abdullah ibn Mas'ud, inna saqai ibn Mas'ud, hakika mihundi miwili ya Ibn Mas'ud, mihundi yake miwili, athqalu fil mizan, itakuwa na uzito zaidi kwenye mizani siku ya kiyama, min jabal Uhud, kuliko mlima Uhud. Kwa aliyefika Makka unajulikana mlima Uhud ni mlima mkubwa mrefu, umezunguka Jabal Uhud, jabal adhim. Sasa ile mihundi miwili ya Abdullah ibn Mas'ud Ni mizito kwenye mizani kuliko mlima Uhud. Na hili ni pale masahaba walivyocheka, walikuwa wana safari, Abdullah bin Mas'ud akapanda katika mti wa mswaki kwa ajili ya kukata mswaki, na alikuwa ni mwembamba mdogo mdogo. Upepo ukaja ukawa unavuma upepo ukamfunua nguo yake ya chini. Masahaba wakaiona mihundi yake ugoko membamba, wakacheka sana, kafurahi vile alivyo. Mtume akamwambia, inna saqai Ibn Mas'ud, ile mihundi miwili ya Ibn Mas'ud athqalu fil mizan, ni mizito zaidi katika mizan min Jabal Uhud. Kwa hivyo wanatolea dalili Ahlus Sunna kwamba hata watu watapimwa. Kadhalika pana hadithi nyingi Mtume alayhi salamu ameeleza ataletwa mtu siku ya Kiyama, rajulun adhim, mtu mkubwa, ana mwili mkubwa, lakini la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, lakini hana uzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala walau wa kiwango cha ubawa wa mbu. Rajulun saqit, jitu ovu, bouncer kabisa, kubwa, lakini ni mtu mchafu katika imani na moyo, ni mwepesi sana. Wala ubawa wa mbu pia una afadhali, ubawa wa mbu una uzito kuliko yeye. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii. Bali wanasema katuzanu as-sahifa, bali zimekuja adilla zikiashiria kwamba hata madaftari ya amali yatapimwa. Hadithi ya bitaka kwamba kadi itawekwa huku na madaftari yatawekwa huku, madaftari yatanyanyuliwa, yatakuwa mepesi. Ahlus Sunna wanasema kullu dhalika warid, yote hayo yanakubalika. Ni mamoja chenye kupimwa ni amal au ni al-amil au ni as-suhuf. Almuhim, mizani imethibiti. Na katika waliopinga mizani ni al-Mu'tazila, wamekataa kabisa, na wajomba zao al-Jahmiya, waovu kabisa. Haya, ubeti huu katika ule uyataja, wal haudhi alladhi, na nalikubali hodhi ambalo arju, nataraji, bi anni, kwamba hakika mimi minhu riyan anhalu, kutoka kwenye hilo hodhi kwa ajili ya kukata kiu nitakunywa. Ahlus Sunna wanaamini alhaudh wal muradu bihi, na muradi wa hodhi birika, alhaudhu almawrud, ni hodhi ambalo litafuatwa na wanywaji wenye kiu, alladhi yukramu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hodhi ambalo atakirimiwa nalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi arasati alqiyama, katika vile viwanja vya kiyama, pale ambapo watasimama watu kusubiria hesabu zao, wajulikane wa peponi ni kina nani na wa motoni ni kina nani. Nasallallahu salama wa nasallallahu an yaj'alana min ahli aljanna ya rab. Sasa zimekuja adilla zikilisifia hodhi lilivyo. Wa min awsafihi, miongoni mwa wasifu wa ili hodhi birika la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na haya yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanasema anna tulahu shahrun, kwamba urefu wake ile hodhi ni kitambo cha kutembea mwezi mzima. Ukisema umalize ule urefu wake, pamekadiriwa ni kitambo cha kutembea mwezi mzima. Haya ameyasema Mtume alayhi salam. Wa ardahu shahrun, tulahu ni urefu wake, na mapana yake ni mwanzo ni kitambo cha kutembea mwezi mzima vile vile. Wazawayahu sawa, na zile kona zake ziko sawa. Lile hodhi, lile birika ni la pembe nne, zile kona zake zote zinafanana ukubwa wake. Wazawayahu sawa, bali akasema Mtume alayhi salam, mauhu ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ile hodhi al-ahadithu fi Sahih Muslim, katika Sahih Muslim zimeelezwa. Mauhu ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe sana, ni meupe mno kuliko maziwa. Wa ahla min al-asal, na ni matamu zaidi kuliko asali. Wa abradu min ath-thalj, na ni yenye baridi zaidi kuliko theluji, kuliko donge la barafu. Bali patakuwa na vyombo pale kwa ajili ya kunywea, zitakuwa ziko kata pale kwa ajili ya kunywa. Aniyatuhu, vyombo vyake vya kunywea, kuchota kwenye hilo birika, kaadadi nujumi samaa, ni kama vile idadi ya nyota za mbinguni. Vyombo ni vingi, hakuna kugombania vyombo hapo, hamwezi kuvimaliza.
Wale waliokubalika kunywa watakunywa. Bali yamuddu fihi mizabani min aljanna, bali zinavuta maji paipu mbili kutokea peponi, min nahri Kauthar, kutokea katika mto Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar, ule mto Kauthar, yale maji ya kwenye hodhi la Mtume alayhi salam yatachukuliwa kule. Kwa hivyo ni maun min nahrin fil janna, yale ni maji yatokayo katika mto ulio peponi. Pana paipu mbili zinafyonza kule kwenye mto, zinamwaga pale kwenye hodhi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man shariba minhu sharbatan, atakayekunywa katika hodhi hilo funda moja tu, la yadhma ba'daha abada, hatopata kiu baada ya hapo kabisa. Haya ni baadhi ya maelezo yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusiana al-haudh. Kingine cha kueleza hapa, wanasema ahlu sunna al-haudhu qabla as-sirat, hodhi mahala pake ni kabla ya watu kuvuka kwenye daraja la sirat. Jisrun ala matni jahannam, itakuja hapo chini. Wakadha siratu yumaddu fawqa jahannamin, yumaddu fawqa jahannami famusallamun, na katika baadhi ya chapa mnayo famuwahhadun najin wa akharu muhmalu. Tutakuja kuielezea ya sirat. Sirat ni daraja, bridge limepita juu ya kilele cha jahannam, daraja maalum, watu wote watapita hapo. Wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi isipokuwa atapita hapo. Yatakuja maelezo yake insha Allah. Sasa hili hodhi hili litakuwa kabla ya watu kuvuka katika sirat. Kwa maana sasa watu baada ya kufufuliwa, makaburi kupasuka, baada ya kupulizwa parapanda la alba'th wan nushur, watu wote watapasuka, makaburi yatachanika na watatoka, na kila mmoja atafufuliwa katika hali yake na vile alivyokufa. Na kabri ya kwanza kupasuka ni kabri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha watu watatoka na wataswagwa kupelekwa katika ardhul mahshar, watasimama kwa muda mrefu. Hapo pana hodhi. Mambo ya hodhi yatakuja hapo. Baada ya hodhi tulizungumza hapo juu kwamba mizani inakuwa baada ya madha, baada ya haudh, kwa maana patazungumzwa baada ya jambo la haudh, alafu itakuja mizani ya kuyapima mambo, alafu kuna as-sirat sasa. Sasa wanasema al-haudhu, ili hodhi hili birika la Mtume alayhi salam litapatikana kabla ya watu kuvuka katika sirat, kwa sababu hatua ya kuvuka katika sirat ndio hatua ya mwisho hii. Kuna ambao watavuka ila aljanna na wengine wataanguka, hawatovuka, wataanguka na ndio tayari watakuwa wameingia katika moto, waliyadhu billah. Lakini manabii wengine pia watakuwa na mahodhi. Ahlus Sunna wanaamini hivyo. Manabii wengine watakuwa na mahodhi, lakini hodhi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hodhi la kipekee, ni birika la aina yake, litakuwa ndiyo kubwa zaidi na ndiyo lenye utamu zaidi kuliko mahodhi mengine, na hii ni kwa kukirimiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-awsaf al-madhkura inma hiya lihawdhi an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakin likulli nabiyyin hawdh, lakini kila mtume atakuwa na hodhi lake kwa ajili ya watu wake. Hodhi la Mtume alayhi salam litakuwa kubwa zaidi na kadhalika litakuwa lina wanywaji wengi zaidi. Zimekuja adila zikiashiria pia, tumalizie hapa, anna awwalu man yashrabu min haudhi an-nabi sallallahu alayhi wasallam almuhajirun, watu wa mwanzo watakaokunywa katika birika la Mtume sallallahu alayhi wasallam fi arasati alqiyama, katika ule uwanja ambao tutasimamishwa pale kusubiria hesabu zetu. Watu wa mwanzo watakaokirimiwa kwa kunywa maji haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wale fuqara, wale maskini katika muhajirin, fuqaraul muhajirin, masikini wa kimuhajirin, kwa hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu inda Imam Ahmad. Kadhalika min awwal man yashrab, miongoni mwa watu wa mwanzo watakaokunywa almu'minun min ahli al-Yaman, ni waumini katika watu wanaotokea Yaman. Alhadithi fi Sahih Muslim. Lakini yutradu anil hawd alkuffar walmubtadi'a, watafukuzwa kwenye birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatoruhusiwa kunywa kabisa makafiri na wazushi. Na hiyo imekuja wazi katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas inda al-Bukhari, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa idha birijal min ummati yu'khadhu bihim dhatu shimal, ghafla nitawaona watu Watu wa umma wangu nawajua hawa ni umma wangu, lakini watakuwa wanasukumwa kupelekwa upande wa kushoto kwamba ondokeni nyinyi. Fa aqul, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, nitasema ya Rab, ewe Mola wangu mlezi, ummati ummati, hawa ni watu wa umma wangu, ni watu wa umma wangu. Fayuqalu li, patasemwa nikiambiwa mimi, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui yale walioyazua baada yako, wamefanya uzushi mkubwa baada ya kuondoka wewe, wameharibu dini hawa. Fa aqulu, Mtume nasema na mimi nitasema, suhqan suhqan liman ghayyara wa baddal, ay bu'dan bu'dan, awe mbali awe mbali yule ambaye amebadilisha dini na akageuza dini. Kwa hivyo wazushi hawatokunywa hapa, wao wafurahie sharubati zao tu kwenye maulidi. Wasipotubia bwana kabla ya kufa kwao, basi hodhi hili la Mtume sallam halina nafasi kwa wazushi. Walkufaru min babi aula. Haina maana kwamba hao makhurafi wamekufurishwa, la. Makarama haya mtu akifa katika bid'a, pametajwa hadithi hapa, hausiki illa an yataghammadahu Allahu birahmatin minhu, ila Allah akimfunika kwa rahma yake. Na Ahlus Sunna wanaamini hilo. Birika la Mtume alayhi salam ni marufuku kwa makafiri wal mubtadi'a min ahli alislam, na wazushi katika Waislamu. Basi pana maelezo mengi hapo, ni mambo ya kiitikadi haya, mimi naeleza kwa ufupi sana. Maelezo zaidi ya hapo yatakuja huko mbele. Mzee, mbona una haraka sana? Wewe nenda tu, ukichoka nyosha mdomo mkono hivi. Unaona sinzia tu njaa. Basi bihadha alqadri kifaya, tutaendelea ubeti unaofuata darasa ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.